Tumeanza ujenzi kwa maana ya ukarabati mwaka 2018. Wakati huo paroko wetu akiwa Padre Bernard Ombache na msaidizi wake Padre Oscar. Kwa jitihada zao tukaanza walau utaratibu wa kuweza kuhakikisha kwamba tunaanza kurekebisha jengo la Mungu. Baada ya muda tukapokea mapadre ambaye sasa ni paroko wetu Padre Edward Shayo pamoja na wakili paroko Padre Moses Nguru Mzinza, ambao sasa walifika kwa kasi na jitihada kubwa kwa kushirikiana na Wakristo kuhakikisha kwamba kanisa letu linaboreshwa. Mhashamu Baba Askofu, mapadre, watawa na walei wote, kuanzia mwaka 2018 tulianza jitihada za kufanya harambee mbalimbali ambazo ziligharimu shilingi milioni 650, ambazo zote pesa hizo zimetumika kujenga kanisa hili pamoja na mandhari mnayoiona sasa hivi ikiwa maridhawa. Mhashamu Baba Askofu, kanisa hili pamoja na jitihada za mapadri wetu wa Kristo pamoja na wewe Baba Askofu ambao umetushika mkono kwa wakati wote kwa kupitia michango yako mbalimbali pamoja na mfuko wa misio, tumehakikisha kwamba jengo hili linakuwa na hadhi ya kiparokia na hadhi ya kijimbo kama leo mnavyoliona. Kwa heshima na taadhima, ninaomba kwa maelezo mafupi haya, Mhashamu Baba Askofu, mwenyekiti wetu wa ujenzi akukabidhi maelezo mafupi haya, na baada ya hapo basi tutamkaribisha Baba Paroko akukabidhi funguo na utakata utepe, na baada ya kukata utepe utafungua mlango huu kwa ishara kwamba sasa tunaingia kwenye jengo na kwenda kuanza misa ya kutabaruku kanisa na mambo mengine ya kiliturujia yaendelee. Mwenyekiti wa ujenzi Mr. Manyama, karibu. Shangwe na vigelegele kwanza wakati huu, wakati tunakabidhi baba. Basi ninaomba katibu wetu wa halmashauri walei afungue kitambaa hiki na walau sasa Wakristo wote waone. Tunaomba mkabidhi wakili paroko, na wakili paroko atamkabidhi paroko funguo ili ampe baba hapa kama ishara. Naomba sasa mkabidhi paroko, tupate nafasi hapo Wakristo waone kwamba sasa ufunguo unyanyue juu baba, ufunguo huo ukisogea hapo Wakristo wote waone, na mkabidhi baba askofu kama ishara kwanza ya ufunguo huo. Baba askofu amepokea ufunguo na unyanyua juu. Makofi mengi na vigelegele. Ufunguo huo wa ishara sasa kwamba kanisa letu sasa linakwenda kutabarukiwa. Basi baba anafungua mlango, akishafungua mlango, taratibu nyingine sasa tutaweza kuendelea za kiliturujia. Makofi mengi kabisa.
Utaratibu wetu wa kuingia, watatangulia watumikiaji waliobeba msalaba wa maandamano. Baada ya msalaba.
Wa Jimbo Katoliki la Musoma, tunaomba kwa heshima na taadhima kwa nafasi hiyo Baba Askofu ataweza kufungua vitambaa hivi kwa ishara kwamba sasa Makofi mengi mengi jamani. Kwa maelezo yaliyoandikwa hapa, yameandikwa kanisa hili la Mtakatifu Rafaeli Malaika Mkuu Nyamongo limetabarukiwa na Mhashamu Baba Askofu Mikaeli Msonganzila, askofu wa jimbo Musoma, leo tarehe 19 ya mwezi wa kwanza mwaka.
Sala hii ifike mbele yako, e Bwana, kama moshi wa ubani, na jinsi nyumba hii inavyojaa harufu nzuri, na kanisa lako lijae